Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kabla hatujaanza darasa letu huwa tuna kaida kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa halali, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na huu uchaguzi utakaokuja Mwenyezi Mungu aujalie upite kwa salama na amani. Kila ule atakaye kheri kwa umma Mwenyezi Mungu ampe lile la kheri, na kila ule asotaka kheri Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake na ampe ambalo kwamba ni kheri kwake yeye. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni kuzungumzia durusun wa ibarun fil hijra, darasa na mazingatio gani twasoma katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ila mimi nitakuwa na mtazamo tofauti, sitokwenda moja kwa moja katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitapendelea nirudi nyuma kabla ya kugura yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulipatikana hijra mara mbili, nayo ni alhijratu ila alhabasha. Masahaba waliwahi kugura kabla ya kwenda Madina, waligura kwenda Habasha. Tukisoma tarehe au sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili ndilo jambo ambalo kwamba lasikitisha kwa Waislamu, kuwa ni Waislamu wachache wanaofahamu juu ya sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kama kwamba hakuna umuhimu Muislamu kuielewa tarehe ya kiongozi chake, ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na moja katika siasa walioitumia maadui za Uislamu ni ukosefu wa kuwafanya Waislamu wasijue tarehe ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona kuna watu wamebobea katika history ya East Africa, ni mahodari kuelezea tarehe ya East Africa. Kuna watu wamebobea ni mahodari kuelezea tarehe ya Waswahili. Kuna watu wamebobea ni mahodari ya kuelezea tarehe ya Middle East. Kuna watu wamebobea ni mahodari kuelezea tarehe ya Europa. Lakini huku makwetu ni wapi ambao kwamba wao ni mahodari wa kuielezea tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Suala, je, haina umuhimu kwa Waislamu kujua tarehe ya kiongozi wao? Leo pengine mtu ukimuuliza, bwana, kwa nini huu mwaka wa Kiislamu waitwa mwaka wa Hijiria? Atakwambia kwa ajili ni mwaka wa Kiislamu. Ni mwaka wa Kiislamu, kwa nini hauitwi mwaka wa Kiislamu? Waambiwa mwaka wa Kiislamu waitwa mwaka wa Hijiria. Atakwambia ni mwaka alogura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa atakaye kulikumbuka. Haya, hebu tuelezee, je, Huku kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa ni mwaka gani? Hajui. Je, kabla ya kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna watu waliwahi kufanya hijra? Pangine hajui. Yule anayekumbukumbu za madrasa pangine alisoma kwamba kuna hijra ya kwenda Habasha, basi hilo tu. Lakini ilikuwaje kuwaje hii hijra ya masahaba kwenda Habasha haielewi. Hijra ya Habasha ilikuwa katika mwisho wa mwaka wa 4, yani mwanzo wa mwaka wa 5 wa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka tukielezea namna hii tuelezea watu wanaojua kuwa Mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40. Ukisikia baada ya Mtume kutumilizwa ni kwamba hapo Mtume ana miaka, ukiambiwa baada ya mwaka mmoja kutumilizwa na maana Mtume ana miaka 41. Ukisikia baada ya miaka miwili ni maana Mtume ana miaka 42. Sasa hijra ya kwanza ilipatikana ni mwisho wa mwaka wa 4, Mtume alikuwa na miaka 44. Mwanzoni, yani mwisho wa kutaka kuingia mwaka wa 5 wa kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masahaba ilibidi wagure kwa yale mateso waliokuwa wakiyapata, yale mateso na dhulma katika ibada. Na hapa ndipo utaona wewe namna gani wewe waneemeka na ibada. Wenzetu walipata tabu sana, kuswali ilikuwa mpaka kwa uoga, kumtaja Mwenyezi Mungu mbele ya watu huwezi kusimama mbele ya watu ukasema Allah Allah, juu la kuwa wewe uko kwenye haki, wa ila utapata kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Kulipozidi kunyanyaswa, kulipozidi dhulma, kudhulumiwa masahaba na kuwa hawana uhuru wa kufanya ibada, hawana uhuru hata wa kufanya biashara, wanyanyaswa, na kuwa wengi waliokuwa wamesilimu ni wale wanyonge. Na pengine kutakuwa na suala, kwa nini walosilimu ni wanyonge? Nafikiri jibu tutalipata katika hii ni hijra ya masahaba kutoka Maka kwenda zao Habasha. Tutalipata jibu kwa nini wengi walosilimu ilikuwa ni wanyonge. Na hapa utapata somo uone kwamba ndiyo sunna hii ni ya Mwenyezi Mungu, si mara nyingi wenye uweza kuweza kuikubali haki, sababu haki yataka usawa, usidhulumu na wao hawawezi, usinyanyase na wao hawawezi, usipokonye na wao hawawezi. Ndipo itakujia kwa nini mara nyingi kila ukiona watakao nahdha, muamko, watakao mapinduzi, watakao maandamano, utakuta ni wale wanyonge wanyonge, kwa sababu hawapati zile haki ambazo kwamba zatakiwa kisharia kwa mpangilio alioweka Mwenyezi Mungu wapewe. Na wale mabopari huwa hupinga kwa sababu ya malengo yao, wa ila kungekuwa hakuna. Angalia wewe wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, sura uadilifu ulivyokuwa umeendelea, ilikuwa hakuna analolalamika kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wakati atakapokuja Nabii Allah Isa ataeneza uadilifu mpaka mtu atakuwa akimwambia mtu, bwana, na akiba ya pesa nyumbani hutaki, akamwambia asanta, mimi nilo nazo zengea kumpa. Yani kila mmoja atafuta kumpa mtu sadaka, hakuna atakaye. Ndio bwana, shika, asitaki, tafadhali pokea, sitaki, mimi nilo nao, utafuta mtu wa kumpa. Kwa nini? Sababu uadilifu umeenea. Lakini leo kila mmoja ashtakia matatizo ya unyanyasaji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwashauri masahaba zake akawaambia, kwa nini hamutoki mukenda ardhul Habasha?
Ardhi ya Habasha ambayo yajulikana kama Ethiopia. Fa inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahadun, kuna mfalme hadhulumu mtu. Dini utakaokuwa, maadamu wewe ile dini yako haimgusi dini yake, hawezi kukudhulumu. Nendeni. Masahaba wale ambao kwamba walionelea ni bora waondoke, wakatoka katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5. Mwezi wa Rajab mwaka wa 5 walikuwa ni watu 12, wanaume 12 na wanawake 4. Wanaume walikuwa ni 12 na wanawake walikuwa ni 4. Na katika hao wanaume 12 mmoja ilikuwa ni Saidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, alitoka na mke wake. Katika hao wanawake 4 mmoja ni Sayyida Ruqayya binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni Ruqayya mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla hajafa Saidina Uthman mwanzo alimuoa Sayyida Ruqayya. Baada ya kufa Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Ummu Kulthum. Alipokufa Ummu Kulthum ikawa hakuna tena wa kuozeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ungekuwa tena na binti mwingine ningemuozesha, lakini khalas alikuwa amebakia ni Fatima na ashaolewa na Saidina Ali. Sayyida Ruqayya alibahatika akagura na mume wake Saidina Uthman kwenda Habasha. Hijra ya kwanza, na hawa ndio wanaume wa kwanza waliotoka hapa. Kwanza tutapata picha namna gani wanawake walikuwa hawaangalii kule nendako kutakuwa vipi au kutakuwa namna gani, maadamu mume wangu yuenda na mimi nastahiki kumfuata. Ingekuwa wanawake wetu wa leo, angemwambia Ruqayya, angemwambia Saidina Uthman, wewe nenda, mimi nitakaa na babangu Mtume, wenda nipeleka mahala sikujui mwanzo wala mwisho. Watakaofahamu kutoka Maka kwenda Habasha si kutoka Kenya kwenda Europe, ni kutoka Europe kwenda sehemu ambayo kwamba kuna zita. Manake maisha yaliokuwa Maka yalikuwa ni maisha mazuri kushinda maisha yaliokuwa Habasha, ila ni kwamba Habasha watapata umakini wa kufanya ibada, na ndio walikuwa walitafutalo. Kwa hiyo wakasacrifice kwa maisha ili kwa kupata nafasi ya kufanya ibada. Kwa hiyo wanawake kuanzia katika talai al-Islam, mwanzo mwanzo wa Uislamu walikuwa wana dori kubwa wakilicheza. Wakagura hawa, wakenda katika mwezi wa Rajab, kukaketiwa, ikaja romance katika Ramadhani kwamba Makureishi wote wamesilimu. Jamaa walipata habari, walikuwa wajanja, wakatuma mtu kuwapelekea habari kuambia, mwajua nyinyi mmegura bure Maka, mukitoka nyinyi watu wote wamemfuata Muhammad. Wakaona yani kuketi ugenini, tufanye nini? Turudi zetu. Wakaja zao Maka, kumbe ni urongo. Kuja wengine wakashikwa, wengine wakasikia habari hawajaingia Maka kwamba ile ni romance, ni maneno tu, ni akawil, ni mazungumzo tu huzungumzwa, hayana ukweli. Sasa tufanyeje? Wakarudi zao kabla hawajapatilizwa. Na hapa ndipo sasa Makureshi wakajua kwamba hawa jamaa wameshajua kwamba kuna njia ya kupenya ya kwenda zao Habasha. Kama sisi leo refugees, si kila mmoja huzengea ile nchi ambayo kwamba ajua hapa kuna mpenyo wa kuweza kwenda, mwenye kwenda taka zake kwenda Europe, kwenda Amerika, si ndio? Watu fanya namna hiyo, akawa tayari kwenda kujifanya hana mbee hana nyuma, pengine ajifanye ni Msomale au ajifanye ni kabila fulani ili apate usitizeni mahala. Wakafunga ile milango sasa, wakawa humpeleleza, hufanya doria atakaye kutoka ili wampatilize asitoke ule mji. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alipoona udhia umeendelea, akawaambia, kwa nini hamuwafuati wale ambao kwamba waliweza kutangulia kwenda Habasha? Hapa wakatoka watu wanaume 83 na wanawake 18. Wanaume 83. Hii ni hijra ya pili ya kwenda Habasha. Katika hii grupu ya pili akawemo Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib na mke wake alikuwa ni Asma binti Umais. Jaafar na Sayyidina Ali ni ndugu baba na mama. Jaafar ni mkubwa wake Sayyidina Ali kwa miaka 10. Jaafar na Sayyidina Ali tofauti ni miaka 10. Na huyu Jaafar ni yule alioambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashbahta khalqi wa khuluqi ya Jaafar, umefanana na mimi. Yani ilikuwa ubarobaroni, manake Sayyidina Jaafar na Mtume hawakupishana sana. Ukimwona Sayyidina Jaafar wengine walikiona ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wamefanana sana. Sababu hawa ni abna am, ni first cousin. Babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na babake Sayyidina Ali na Sayyidina Jaafar ni ndugu baba na mama. Hawa wawili ndio walikuwa ni ndugu baba na mama, wale wengine ni ndugu kwa baba tu. Sasa ikawa hawa wamefanana sana, Sayyidina Jaafar na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na uthibitisho ni neno lake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Jaafar, ashbahta khalqi wa khuluqi, umefanana na mimi kimaumbile na kitabia. Tabia zako. Sayyidina Jaafar alikuwa ni mpole, Sayyidina Jaafar alikuwa ni mwerevu sana na ni hodari sana wa kusema. Jamaa walipojua kwamba kumeondoka tena grupu ya pili, waita lot, sio lot ya pili, kumeondoka sasa kwenda Habasha, wakaona sasa Habasha Uislamu uendao kuenea, manake hawa Waislamu wakiingia mahala husambaza Uislamu. Hawajui kwamba hakuna mbinu yoyote. Ulikuwa umma, ulikuwa ule ubinadamu umekosekana, wahitajia ni kitu gani utaleta ubinadamu? Hakuna ila ni Uislamu. Hapa Makureshi wakaandalia barobaro wawili. Mabarobaro kama hawa walikuwa ni wakevu sana, mahodari kutumia ulimi, ni wajanja kweli kweli, hatari. Ulimi ni kitu kibaya sana, na ndio leo uangalie sehemu yoyote utaona kuna mtu maalumu amewekwa, kazi yake ni nini? Utasikia spokesman, wanaitwaje? Spokesman wa serikali, sijui spokesman wa chama fulani, huyu ndo spokesman wa sijui wa nini nini. Akisha kujulikana kuwa huyu ni hodari kutumia ulimi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza makini hapa, nisikiliza makini, atuambia maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sisi umma sana na Dajjali, sababu Dajjali atakuja kuwaharibu umma vibaya sana. Yaani watu walikuwa wamefanya ibada wangojea kufa waingie peponi, Dajjali awatoe awatie motoni. Hakuna mtu mbaya kama Dajjali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum, mimi kuna mtu ambaye si Dajjali na muogopea zaidi kwenu nyinyi kushinda huyo Dajjali. Si mimi mara nyingi nawatajia Dajjali, naambia Dajjali mbaya, Dajjali mbaya, na alama ya kuwa Dajjali ni mbaya. Sisi katika swala yoyote uiswalio ila swala ya maiti, swala yoyote uiswalio ila swala ya maiti, umeambiwa wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam ujilinde na vitu vinne. Kila swala ukiswali useme Allahumma Inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi an-nar. Vitu vitano. Mimi nilikuwa nimefanya hivi viwili kwa pamoja, vitu vitano. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, cha kwanza, wa min adhabi an-nar, cha pili. Kisha ukisha kujilinda na adhabu ya hivi vitu viwili, kuna fitna ujilinde. Wa min fitnatil mahya wal mamat, fitna ya wewe ukiwa hai usiwe ni fitna kwa watu. Wa min fitnatil mamati, na wewe ukifa isiwe ni fitna. Kuna watu wakifa wao ni fitna. Fitna ima yale mali aloyatuma ndo hufitini. Leo ni wangapi wameteta kwa mali aloatiwa na wazazi wao? Fitna, kama ulikuwa umewagawanyia, kama ulikuwa umewaelezea, kama ulikuwa umewalea vizuri wale watoto. Au fitna ukawa wewe ni fitna, ukiondoka umemdhulumu huyu, umemnyang'anya huyu, umemfanya huyu. Na ndio ukaona katika swala ya maiti sisi unena Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Ashakufa huyu, huku kufa kwake kusiwe ni fitna kwetu sisi. Kwa hiyo wewe wajilinda kila ukiswali, ukiwa hai isiwe ni fitna kwa walioko pembeni mwako, na ukifa isiwe ni fitna. Wa min fitnatil mahya wal mamat. La tano, wa min fitnatil masihi dajjal. Riwaya mbili, masihi kwa he na masihi kwa he yenye kitono. Ukinena masihi mina siaha, tourist, sababu atazunguka ulimwengu wote. Siku 40 tu huyu Dajjali atakuja ulimwenguni, siku 40, lakini atazunguka kila mahala ila Maka na Madina. Maka na Madina peke yake hawezi kuingia, lakini atazunguka ulimwengu mzima kwa siku 40. Sasa wewe wajilinda kila ukiswali, Mtume akwambia jilinde, wa min fitnatil masihi dajjal, wa min fitnatil masih, maana ni mtu mbaya sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi na aya 10 za mwisho katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu humwepushia fitna ya Dajjal. Zihifadhi zile aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Riwaya zimekuja tofauti. Kuna hadithi imetaja aya 10 za mwanzo peke yake, kuna hadithi imetaja aya za mwisho peke yake. Sasa uzuri ni kukusanya zote, ukahifadhi aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho, na bora hifadhi yote. Suratul Kahfi kila Ijumaa usoma, kila Ijumaa huwezi kuhifadhi yote aya 10. Lao mtu akakwambia ukihifadhi Suratul Kahfi hata uchaguzi ukija kukiwa na fujo hutopatikana na jesiu, utahifadhi. Lakini Mtume akwambia hutopambana na fitna Masihi Dajjal, hata uisikii muhimu. Hifadhi aya 10 za Suratul Kahfi za mwanzo na aya 10 za mwisho, ni aman, amanun min fitnati al-Masih Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni aman, Dajjali hawezi kumfitini mtu kama huyu. Sasa huyu Dajjali ambaye Mtume mpaka ametuonesha na sura aya fulani ukizisoma utaepukika na fitna zake. Mtume akatwambia ukihifadhi, ukiswali jilinde na yeye kila swala, sawa ya faradhi sawa ya sunna, wajilinda na yeye. Na maana huyu ni mtu mbaya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, mimi kuna ambaye si Dajjali namuogopea zaidi kushinda huyo Dajjali, naogopa kwenu nyinyi. Masahaba wakashangaa, yani huyu Dajjali utuambiao siku zote, ina maana kuna kiumbe ni hatari kushinda huyu Dajjali? Ambia naam, ni hatari. Akaambia nani? Akaambia khutabau ummati alimul lisan, makhatibu, sisi wenye kutoa madarasa, sisi wenye kutoa madarasa, alimul lisan, ulimi wake murwa, takupa aya na hadithi ya kupoteze. Hiyo ni jihadi. Hapo sawa, uwa tu. Hiyo haina neno, faa. Hana kutamali kwa busara au amtupie mwenzake shirki, hiyo shirki. La haula wala quwwata illa billah.
Safari moja Mtume swalla sallam alielezea, asema watakuja kutafika zama. Hadithi iko kwenye Ibn Hibban, kutafika zama watakuja watu mahodari kuisoma Qur'ani, uisoma Qur'ani kwa namna itakiwavyo. La ukamsikia akisoma hutaki amalize, amwendee jirani yake kwa upanga atake kumuua. Yarmi lahu bishirki, usema huyu ni mushriki huyu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu anayemtupia mwenzake kwa shirki, yeye na ule amtupiaye nani ahaki kwa hiyo shirki? Mtume swalla sallam asema bali rami, bali rami. Yule amwambia mwenzake wewe mushriki, yeye ndio mushriki. Unaona hatari siku hizi watu wamekuwa jambo dogo tu wale washirikina. Na Mtume swalla sallam alimwambia Saidina Abubakar kwamba ashirku akhfa min dabibati namli, shirki ni kitu kimefitamana kushinda kusikia sauti ya miguu ya tungu. Wewe ushawahi kumsikia tungu kuwa yatembea? Ushawahi tungu yatembea ukasikia sikiza tungu yatembea? Sasa ikiwa huwezi kusikia mwendo wa tungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shirki imefichamana zaidi kushinda sauti ya mwendo wa tungu. Lakini wewe leo umekuwa waijua wazi wazi. Ye Mtume amesema imefitamana, wewe leo umekuwa haraka haraka, kitu kidogo tu shirki. La haula wala quwwata illa billah. Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, tutailinda vipi na hiyo shirki? Akasema semeni, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Semeni hivyo kila siku kwamba ee Mola, sisi twajilinda kwako wewe tukushirikishe na jambo ambalo kwamba twalijua hili ni shirki. Manake ikiwa shirki ni jambo limefitamana, waweza kuwa wewe wafanya na wewe mwenyewe hujui. Lakini ajabu leo kuna wanavyuoni wamekuwa mahodari ati wao wajua zaidi shirki. Hey, shirki fanyavyo shirki, la haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume atuambia wewe kila siku sema Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Maana yake nini? E Mola, sisi twajilinda kwako wewe tukushirikishe kwa jambo ambalo twajua hili ni shirki, twailinda, usituonde na mtihani huo. Wanastaghfiruka, na twakuomba msamaha wewe, lima la na'lam, kwa ile shirki ambayo kwamba twaifanya na hatuijui. Kiwa shirki imekuwa ni siri namna hiyo. Kwa hiyo basi, ya Rabbi, ikiwa kuna shirki tumeifanya hatuijui, ya Rabbi tusamehe. Kwa hiyo utaona Mtume swalla sallam asema kwamba Dajjali wamuogopea zaidi, kuna mtu yamuogopea zaidi kushinda Dajjali ni mwanachuoni ambaye kwamba alimul lisan, ulimi wake hodari. Alimul lisan, hodari ulimi. Sasa hawa Makureshi wakatafuta vijana wawili, na vijana ndio walengwa katika kila nyanja, utaona vijana ndio walengwa. Tahadhari wewe kijana, usitumiwe tumiwe, jitume kwenye kheri. Naye hawa vijana ni Amr bin al-As na Abdullah bin Abi Rabi'a. Amr bin al-As huyu alikuwa ni dahia, tapeli, yani huyu aweza kukupa maneno mpaka ukanyosha shingo akakutinda we mwenyewe ukawa, yani utaitoa senti mfukoni hata kama hutaki. Kuna watu waweza kuya kusimama hapa msikitini akaeleza khutba ya mchango, na wewe umetoka na senti, mke wako amekurai sura alivyokurai, bwana tafadhali nataka kwenda kununua dawa ni muhimu. Hizi pesa bwana siwezi kukupa kabisa. Ukae ukazitoe mwenyewe tena tena, pengine ukamwambia samahani ni kidogo. Sura ile khutba anavyokuchapa nayo. Kuna watu mahodari. Sasa kuna watu mahodari hata katika kupoteza, hata kutaia aya na hadithi akutie kwenye mtego tele. Wakatuma huyo Amr bin al-As na Abdullah bin Abi Rabi'a, wakaambiwa nyinyi nendeni, sisi tutawadhamini familia yenu, nendeni Habasha mumfuate Tukueni na hii ni rushwa. Akapewa tunu wampelekee ule mfalme. Mfalme aliyokuweko Habasha wakati huo alikiitwa Ashama. Watu wengi hukwambia ule mfalme aliyokuwa Habasha aitwa Najashi. Najashi ni nickname, kama kusema king. Ile Najashi ni kila anayetawala Habasha huitwa Najashi. Ni kama kila anayetawala Misri huitwa nani? Firauni. Mtu asikuite wewe Firauni ukaona mimi Firauni ukapigana naye. Firauni maana yake mfalme. Ila sema ule Firauni wa Musa ilikuwa muovu ndo akatangaa yeye. Lakini Firauni si kilma maana yake kwamba muovu. Ule Firauni wa Musa ndo alitangaa. Kila anayetawala Masri huitwa Firauni. Hata huyu rais wa sasa za kumuita Firauni. Ankuloye sisi au sisi? Haya, sio kana sisi ukaona nimenena sisi hapa, sisi tuko msikitini ni Firauni. Ule aliyoko Masri aitwa sisi, sijui ndo sisi. Haya, Firauni. Sasa huyu aliyokuweko zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jina lake alikiitwa nani? Ashama, Ashama an-Najashi. Na huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumswalia salatul ghaibi alipopata habari kuwa amekufa. Sasa wakapewa, nendeni bwana, mkimuona hii dogodogo mutampa, msione dogodogo imeanza leo, hii dogodogo imeanza zamani. Mwambieni mwanzo mumpe hii ni zawadi. Baada ya kumpa hii ni zawadi, mwambieni hapa kuna vijana wamekimbia makwao, na maana kukimbia kwa sababu wadai kuna dini hiyo wazazi wao hawaijui wala maami zao hawaijui, wamekuja wakawapambanua baina mtu na mke wake, baina mtu na familia yake, wametengamanisha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana hadithi atuambia, ittaqi sharra man ahsana ilaika, kufadhiliwa kubaya. Maana yake hii hadithi, kufadhiliwa kubaya, ogopa mtu akikufadhili aweza kukufanyisha jambo ambalo kwamba halifai, lakini ukiangalia wewe walipa nini fadhila. Sasa hawa wamwambia tukua hizi mpelekee Najashi. Ukisha kumpelekea Najashi utakuwa ule moyo wake ushauvunda. Hawa jamaa wakaja Amr bin al-As na Abdullah bin Rabia mpaka kwa Najashi, wakamwambia Najashi, kuna vijana wamekuja hapa, hao vijana wana tabia mbaya sana, hao vijana wadai madai mabaya sana, wamekuja na dini wewe huijui, wala sisi hatuijui, wala mababa zao hawaijui. Najashi akawaambia wale mapadri zake, waiteni hawa vijana. Wakaitwa. Walipopewa habari wale masahaba wakasema, bila shaka kuna fitna imeingia, kwa hiyo sisi hakuna litakalokutuokoa ila tuseme kweli, kainu mankana, liwalo na liwe, lakini tuseme ukweli, hakuna haja kufitafita. Pokuja kwa Najashi, Najashi akawaambia, hebu nielezeni na mimi ni dini gani hii ambayo nyinyi mmekuja nayo, ambayo dini kama hii sio dini ya wazazi wenu, wala hakuna ambaye kwamba ametangulia kuzungumza katika dini kama hii. Jafar bin Abi Talib naye alikuwa ndio kiongozi wa mzungumzaji wa Waislamu, akawaambia, ayuhal malik, e mfalume. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, anzilu nasa manazilahum. Hii si unyonge raisi kumwita raisi, Waziri kumuita waziri, yani mheshimiwa kumuita mheshimiwa si alama ya unyonge. Mpe kile cheo alonacho. Ayuhal malik, e mfalme, kunna qauma ahla jahiliya, sisi tulikuwa kabla hatujawa na hii dini ni qauman jahiliya, watu twaishi katika jahilia, ujinga mkubwa sana. Naabudu al-asnama, tulikiabudu masanamu. Wanakulu al-maitata, tukila mfo, hayawani hatutindi, tukila hayawani ambaye kwamba ameshakufa. Na leo imethibiti kisayansi kwamba mnyama alokufa manake bila ya kutindwa, yani manake huyo alotindwa si pia hufa, lakini kule kutindwa akatoka ile damu huondosha ile taafun, kuvunda, sijui kizungu huitwaje, wazungu amuko, kuvunda, unajua kuvunda, kuharibika. Haya, mtajaza wenyewe wajua kizungu. Ule hayawani ukatukua nyama hayawani ametindwa na hayawani ambaye hakutindwa, ukizieka pitia baada ya masaa mawili utaona hii imebadilika, hii haijabadilika. Bal nikupe zaidi, huyu ametindwa akakatwa kichwa chote. Wajua si uzuri ukimtinda hayawani, ila ndege peke yao, kuku, ndiwa, lakini hayawani mwingine, mbuzi, kondoo, hawa hayawani wa miguu minne, ukitinda si uzuri ukate kichwa chote. Muate mpaka afe, mpaka amalize kufa ndio uepue kichwa na mwili. Bali imethubutu yule hayawani anayechinjwa akaapuliwa kichwa chake, kikaondoshwa kichwa chake kabla hajakata roho, na yule alotindwa akaatwa kile kichwa mpaka akakata roho, huyu ya huyu pia huharibika haraka zaidi kuliko yule, sababu bado huwa kuna communication kutoka kwenye kichwa na nani na mwili, yaendelea communication fulani ambayo huifanya ile mnyama ndio ipate kuwa laini zaidi kuliko yule ambaye kwamba ukimtinda moja kwa moja ukakata mishipa yote mpaka kichwa ukakitoa, waikosesha ile communication ambayo nyama yake haiwi nzuri na nyama yake huharibika rahisi. Angalia, Mtume SAW sallam hakuyasema haya, lakini hawa wambea wazungu wakwenda kuchunguza chunguza, wakaenda wakayakuta kumbe kuna hikma kubwa, alhamdulillah. Lakini wewe Muislamu saa ingine, lenye mmezidi bwana, kata tu bwana. Yeye mzungu, kwa nini? Kuna hikma gani? Tinda lakini usikate mpaka mwisho. Kata mishipa miwili hini na gorombo. Kuna mishipa hapa baada ya gorombo, hili gorombo na hii warideni, hii mishipa miwili kata basi, lakini mfupa usiuambue, mwache kisha ule hayawani atatae aipushi. Wajua ule hayawani ukimfunga ukamchinja kisha usimfungue, hapati kuitoa ile damu yote mwilini. Lakini pale ukimwata sasa huru aanze kutataa, ile damu iwapata kuitoa yote, nyama yake huzidi kuwa mtamu mzuri laini. Lakini ule aliofungwa ile damu haipati kutoka, ile itakiwao itoke yote haipati kutoka. Angalia hikma. Na ndio Mtume SAW sallam akasema, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mukitinda tindeni kwa uzuri, kwa uzuri. Waliyurih ahadukum dhabihatahu, akistareheshe, akipumbaze. Kukistarehesha vipi? Baada ya kuwa umemzuilia miguu, ukimaliza kumtinda fungue, mwate na yeye apate nafasi. Umemtinda na bado wewe umemzuilia, haitakiwi. Sasa Jafar asema sisi tulikuwa hatutindi hayawani akifa sisi na mbwa sawa sawa, mbwa atakula kilokufa na sisi pia tutakula kilokufa. Wanati alfawahisha, tukifanya machafu, kila ina machafu sisi tulikiyafanya bila ya kujali, bila ya kuogopa. Wanaqta'u alarhama, ona tulikikata zao, ilikuwa hawaangalii huyu mtu ndugu yangu, huyu anti yangu, huyu ankali yangu, huyu babangu, huyu mamangu, potelea mbali, walikikata zao.
Ukimwona mtu kata zao amerudi katika jahilia, ameata Uislamu. Wanusi aljiwar, tulikiudhi majirani. Jirani ilikuwa hathaminiwi kabla ya Uislamu, na ndio kaona Mtume swalla sallam kisha akatuhusia akatwambia, ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril alikinusia masala ya jirani, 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 mpaka nikaona jirani pia ataingia kwenye mirathi. Sababu kabla ya Uislamu jirani alikuwa haheshimiwi. Jirani ana haki yako wewe, na jirani, kuna jirani ana haki moja, kuna na jirani ana haki mbili, kuna na jirani ana haki ngapi? Tatu. Ikiwa ni jirani tu hivi hivi, jirani tu si Muislamu, ana haki yako wewe kama jirani. Ni jirani yako na ni Muislamu, ana haki mbili, kwa ni jirani yako na ni Muislamu. Ni jirani yako ni Muislamu na ni jamaa yako, ana haki ngapi? Tatu. Leo ndio kabisa. Leo kumekuwa hutengezwa mitaa ya kuwakwambia nakimbia majirani, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hukimbia haswa kwambia kule kwetu hakuna uswahili. Ukimuuliza uswahili ni nini? Hakuna mambo ya majirani majirani, hakuna kuombana chumvi, hakuna mambo hodi hukwambia mama ntilie na yeye mtuzi. Watu wamekuwa huishi mpaka akiuliza vipi yule mzee angura hapa, ule mzee alikufa. Ankufa? Alikufa lini? Yani hayuyazaliwae hayuyafae. Nasallallahu salamata wal afya. Na wakaona haya ndiyo maisha. Hii ni jahilia, twarudi jirani jirani, yenyewe kwambia Allah Allah jirani walau kana baniani. Jirani ni kitu muhimu sana. Wayakulu minna alqawiyu dhaifa. Ona hapa sasa, ilikuwa mnyonge msonge, mnyonge msonge, yani wale wenye uweza wakiwanyanyasa wale maskini. Hii ndio hali hii, hali ya jahilia. Muislamu hafai kuishi namna hii, ni kwamba mimi nina uweza nitakuonesha wewe, utanionyesha jua na kuna alokuwa juu yako. Mara nyingi mimi ulikariri neno hili siku zote. Ukiona wewe una nguvu waweza kumuonesha aliyokuwa chini wako, kumbuka na kuna alokuwa juu yako ana nguvu zaidi yako wewe. Utaiweza nguvu yake? Utaiweza? Inna batsha rabbika la shadid, inna batsha rabbika la shadid. Kijua wewe huyo hichi chataka kunionesha mimi, huyo nitampoteza. Kuna na aliyoko juu asijaka kupoteza. Na ukimsikitikia aliyokuwa chini yako, hukusikitikia aliyokuwa juu yako. Subhanallah. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ukimsikitikia aliyokuwa chini yako na aliyokuwa juu yako atakusikitikia. Kwa hiyo kabla ya Uislamu ilikuwa tabia ni hili, yaakulu minna alqawiyu aldhaifa, ule mwenye nguvu humnyanyasa yule ambaye hana nguvu. Ndiyo hali ambayo kwamba twaishi leo miji ya Kiislamu. Wewe una cheo, utakuja uchukue ardhi za watu nini, unauweza wayajua maofisi kuna maofisi ya hapa wayajua, maofisi ya huko, kisha utakwenda kubadilisha pia hati hapa, utabadilisha title deed ilikuwa ni ya fulani, uandike yako wewe. Title deed ilikuwa ya msikiti, uiandike yako wewe, na huko badilisha. Subhanallah, tukumbukeni kuna na hisabu. Waislamu wamekuwa waishi hawajali, waishi ile ile jahilia. Ona Jafar amuelezea, sisi tulikiishi maisha mabaya, ilikuwa mwenye nguvu hamsikitikii dhaifu akamuinua na yeye auzidi kumwemeza. Na hapa ndipo pale nilipokwambia utakuja ukaona kwa nini walosilimu wengi walikuwa ni wanyonge, sababu hawapati haki itakiwao. Walipoona Uislamu kwamba yamwambia wewe mwenye nguvu baki na nguvu, lakini usimnyanyase asokuwa na nguvu. Sasa wenye nguvu hawataki dini hii, sababu ya kwambia usimpokonye mtu shamba lake, usimpokonye mtu ardhi yake. Haitufai sisi dini hii, haitufai sisi serikali hii.
Haitufai sisi katiba hii. Ona wewe ukimwona mtu upinga mazuri ni kwamba yeye ni dhalim. Ukimwona mtu kataa mazuri yeye ni dhalim. Wa ila ingekuwa na yeye si madamu kila mtu ale haki yake, niko tayari mimi. Kwa nini akatae na yeye ana haki yake? Hangekataa ila kwa kwake ni uzito, sababu yeye ndo dhuluma mkubwa, dhalimu mkubwa, yeye ndio mnyanyasaji mkubwa, yeye ndiye mpapiaji mkubwa, yeye ndiye mpokonyaji mkubwa, yeye ndiye mwenye kuteta mkubwa. Haimfai dinini. Fakunna ala dhalika, tukaishi hali namna hiyo, hata ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Mwenyezi Mungu akatutumizia mtumi ni katika sisi binadamu. Hakuja malaika, hakuja mtu ambaye kwamba tofauti. Minna naarifu nasabahu, twamjua bwana amekulia kwetu. Wa sidqahu, ukweli wake twamjua. Wa amanatahu, uaminifu wake. Wa afafahu, ifa. Ifa ni kujikataza na machafu. Ukimsikia mtu yuaitwa afif, maana yake afif ni mtu anayejikataza na zina. Na ukisikia mwanamke huitwa afaf au afifa. Afaf ni anayejikataza na zina, au afifa anayejikataza na zina. Mtume swalla sallam alikuwa na ifa, na yeye ndio alotuambia sisi ifu taifa nisaakum, wewe jikataze kuzini na wanawake wa watu, na mwanamke anayenasibiana na wewe hakuna atakaye kumtaradhi akazini naye, sababu wewe umejikataza na watu wa watu, na wewe Mwenyezi Mungu atawakataza wako wasitaaradhiwe. Fadaana ila Allahi wahda, hana kazi nyingine, kazi aliyokuja nayo akatulingania kwa Mwenyezi Mungu. Jamanini, muabuduni Mwenyezi Mungu. Wanakhala ma kunna na'budu nahnu wa abauna, tutoe tuache yale tulikuwa tukiabudu sisi na wazee wetu, min dunihi, kuliko yeye Mwenyezi Mungu. Sisi tulikuwa hatumwabudu yeye. Min alhijarati, tukiabudu majiwe, wal authani, na masanamu. Hii ndio walikuwa hali yao walikuwa. Wa amarana bisidqi alhadith, huyu mtume alikuja nayo ametuamrisha, jamanini, mkizungumza zungumzeni ukweli. Wa adai amana, jamanini, mtu akipewa amana aitekeleze. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje? Addil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule aliyokuamini. Mtu amekuamini leo, jamanini, wengi waruka watu, yeye aona amemruka, kumbe hukumruka. Wallahi tukua hakika, chochote ile kitukua cha mwenzako huku kitukua umemwekea, utakwenda kumpa wakati ambao kwamba huwezi kumpa. Leo mimi nimeandika msemo katika Facebook nikasema, maukifu mabaya siku ya Kiyama ni wakati mtu atakapokuona mema yake iwapewa mwingine na madhambi ya yule mwingine iwapewa wewe. Dhambi alofanya ni yeye, lakini utunda upewe wewe. Hali gani hii? Mema ulikikaa msikitini ni wewe, ulikitoa sadaka ni wewe, uliokwenda hija ni wewe, uliotoa zaka ni wewe, uliokaa itikafu ni wewe, ulioinuka usiku ni wewe, umefunga Jumatatu na Hamisi ni wewe. Thawabu zote zile kesho waziona hivi zatoka kwako zenda kwake. Subhanallah. Hebu ifikirie hali hii ni hali gani? Na alokunwa tembo ni yeye, alovuta bangi ni yeye, alokula marungi ni yeye, alofanya mabaya yote ni yeye, lakini madhambi yake yatukuliwe upewe wewe. Sababu ulikimdhulumu, ulikimsengenya, umemnyanyasa, umemtukulia haki yake. Sasa kesho hakuna tena kupeana ardhi, hakuna tena bana samehe, hakuna samehe, samehe, tukua kwisha. Kiwa hukutaka msamaha sasa ndio kwisha, imekula kwako. Ule mmoja alisema alimpokonya mzee ardhi, kisha akawajifakhiri, mmemtia mtanga waito. Ule mzee akasema hakunitia mtanga, kiwa yeye amenitia mtanga, mimi nimemtia masala, sababu yeye amenipokonya hapa, atakuja kunipa hoko. Mjinga nani? Mjinga nani? Usiwe na pupa, usiwe na haraka.
Hakipotei kwa Mungu, hakipotei, takuja kukuletea mwenyewe wenyewe. Mtume swalla sallam asema mwenye kudhulumu shibri katika ardhi, tawaqahu Allahu 7 aradhi yaum alqiyama, utakwenda kuveshwa kwenye shingo yako ardhi saba zile ulizodhulumu. Kwanza uvalishwe, pili kwa kiasi uliodhulumu uambiwe hamregeshe madhlamatahu, dhulma yake mregeshe mwenyewe. Sina tena ardhi. Mpe mema. Sina mema. Haya, tukua maovu ya huyu. Pengine wewe ulikuwa moto wako uwekwe kwe. Angalia, Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha sisi madhaifu wa imani. Anena moto si moto. Zamani walikuwa kwa wayua moto ni moto tu, lakini sasa Mungu ametuonesha kwamba moto pia utafautiana. Lile oven si uweka kuna mahitaji ile ya kuongeza, kuna moto kuweka namba 2, namba 3, mahitaji percentage au nini, ule moto sasa uwe mwingi. Nena hii kuvivishwa ataka moto mwingi, hii kuvivisha ataka moto. Lile oven si lina moto kuweka kiasi tofauti tofauti, basi wa namna hiyo. Kuna nyingine ni keki, moto kidogo tu tosha. Kuna nyingine ni nyama ya ng'ombe shati. Kuna nyingine ni kuku, moto cha juu juu tu, au sio? Kuna nyingine ni hilo jinyama tena, uambia mbuzi pevu ili lataka moto waki sawa sawa. Ona sasa, engeza. La ilaha illa Allah, subhanallah, hatari jamanini. Safari moya kuna barobaro alipotea fifala kwenye jangwa, siku wa mvua. La, si yeye, yeye alikiishi kwenye jangwa huyu barobaro. Kuna binti alikuwa wametoka katika nuzha, wakapigwa na tihi, wakapotea. Huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, kulitokea kama mnyama, wakakimbia. Usiku katika kutembea tembea usiku wa mvua, binti akaona haima, ikabidi alitapilie lile haima. Akaenda ndani kwenye lile haima, kuna kijana barobaro. Fikiria wewe, binti amekuingilia, binti na amepigwa na mvua, na we barobaro uishi peke yako, hali itakuwaje? Ule kijana akamweka mahala pa amani, lakini nafsi yake wambia yeo kiwindo kimekuilia mikononi. Kwa lugha ya sasa usema good opportunity hiyo, sio? Never come twice. Sasa haiji tena mara pili, patiliza. Sasa nafsi yake umzungumzia namna hiyo, na yeye ameweka taya kikopo. Sisi watu wa Mombasa wayua taya kikopo, ha? Koroboi au kandili au mshumaa. Ule kijana akaona hii nafsi khabith, akachukua kidole chake akaika kwenye ule mshumaa, akapiga yowe, kaambia khabithi la amal, we huwezi moto wa mshumaa, utaweza kwenda kuweza moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nafsi karudi nyuma, mara nafsi kaya tena, ayua wewe, nafsi haichoki, nafsi keti kisha kidogo, nawe si utatubu kisha. Ilipokuja kaeka cha pili, ilipokuja kaeka cha tatu, mpaka akachoma vidole vote. Sasa yule mwanamke yuwasikia yale makelele, asubuhi akamuuliza, nikusikia ukipiga sana makelele ilikuwa nini? Si kitu. Ule istahlafathu billah, akamwambia na kuapisha Mwenyezi Mungu unaambia ukweli. Akamwambia nafsi yangu ilitaka kufanya mabaya na wewe, ndio ikabidi nichome hivi vidole, niseme hivi, nikiweza kustahimilia moto wa duniani nitaweza kustahimilia moto wa akhira, lakini nikaona nimeshindwa. Akamwambia, yani umejichoma kwa ajili ya kutofanya mabaya na mimi? Akamwambia naam. Akamwambia na mimi sioni mume wa kunioa ila ni wewe. Na alikuwa ni kijana mwenye nasaba, ni kijana kwao una senti. Akaipatia, angalia, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kuwata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa bora zaidi. Ilikuwa afanye kwa haramu. Sasa akatoka shamba akaya akaketi mjini, muazzaza mukarrama, akampata kwa halali. Unaona? Fikiria, kuna moto, waquduha nnasu walhijara. Mwenyezi Mungu asema wenye kuwashia huo moto ni watu na mawe. Kwa hiyo usidhulumu, ukenda ukampa mwenzako kesho thawabu zako. Jafar aendelea asema wasilatul arham. Huyu mtumi katika alokuja nalo amekuja akaona sisi kwamba watu wateta, akatuambia jamanini, waloteta pata nani? Sikiza wewe ida hiyo ni Muislamu, mtume wako akwambia patana, patana. Hakuna kheri katika kuteta, hakuna kheri katika kuteta, hakuna mahala hata pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia basi teta naye, na ikiwa ni mtu ameshika mabaya, tukia mabaya yake, usimtukie yeye. Na ajabu, utesi ukiingia kwa walosoma tena wakautolea na tawili, au akasema huyu amemkosea babangu. We, kuna watu wamemkosea Mola wao, huteti na wao. Amemkosea Mola au akukosea Mola kwako wewe si tatizo, amkosea mtume kwako si tatizo. Mimi babangu, alitoka na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho aliwaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni. Pamemtukana wakamtoa. Kama hii kisu ambacho kwamba sisi tuelezea hijra ni kutoka, walimtoa. Aliteta nao au alikuwa yeye hana ghera, wewe ndio una ghera zaidi. Babako hafai kutukanwa, mke wako hafai kutukanwa. Ametukaniwa mtume, yeye akatukaniwa wake zake. Mwisho akamwambia Sayyidina Abubakar alikuwa ana Mistah. Mistah ni kijana cha khalati yake, alikimlisha. Alipomtukana na Aisha alimwambia sikulishi tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza, akamwambia la, rudi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya swa, hutaki kusamehewa na Mungu? Akasema bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah. Akawa yuampa chakula bora zaidi kuliko akimpa mwanzo. Hakuna jambo kama kutukaniwa mke wa mtumi. Jamanini, fikirieni, mke wa mtumi. We mke wako nani? Mke wa mtumi sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaambiwa mlishe kama kawaida, ni mtihani ono, lazima mimi niwe kiongozi. We leo mtu amekutukana au amekutukania wako, khalasi we na yeye hamtaki kunena maisha. Haifai, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa hili wasilatu rahim, atuamrisha kuunga zao. Na qati'u rahimi mal'unun wa immata wasatul Kaaba. Sayyidina Ali asema mbashirie yule anayeteta anayekata zao kwamba analana hata akifa ndani ya Alkaaba amelaniwa, asighurike. Na wewe hilo kwako muhali kufa ndani ya Alkaaba, maana huko kuingia sisi utaingia kwa lipi? Ona hatari yake, hatari ya kukata zao. Wa husnul jiwar, na kutangamana na jirani kwa uzuri, kutangamana na jirani kwa uzuri. Walikuja masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, inna fulana sawama qawama walakinaha tudhi jaraha. Kuna mwanamke tabia yake sawama qawama, kila siku hufunga, yani penda mno kufunga sunna, qawama, usiku hufanya ibada, walakinaha tudhi jaraha, lakini majirani wamemshikia pua, maneno, yani wale majirani hawana raha na yeye. Sikiza wewe unaudhi majirani wendani wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Innaha finnar, la haula. Hufunga mtana kila siku, huinuka usiku. Hawewe usoinuka usiku kesho na zipindi, wewe usoiwa kufunga hiyo Ramadhani uifunga bila haula, chembecho Waswahili.
Uifunga utakavyo wewe, utakuwaje? Huyu mtana mzima ufunga usiku huinuka akafanya ibada, lakini ana ila ya kuudhi majirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innaha finnar, aingia motoni, na saumu zake motoni, na swala zake za usiku motoni. Sababu jirani. Angalia hatari ya kuudhi jirani. Jua kuishi na jirani yako, jua kuishi na jirani yako. Walkafu anil maharimi waddima, akaja kutukataza sisi tujikataze na mambo ya haramu na kumwaga mwaga damu. Kataza mambo ya haramu na kumwaga damu. Ukataze ulimi wako anidham waliyad an safki dam. Ulimi usimtukane mtu na mkono wako usiwe sababu ya kumwaga damu ya mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim. Muislamu ako na nafasi ya kufanya madhambi atubie maadamu hajaua. Ukishakuua khalas, umejidhiki wewe mwenyewe, umejiweka kwenye wrong corner, si ndio? Wanaita wrong corner, si ndio? Wewe mwenyewe usitiwe ghera. Kuna watu wana ghera tena kwa wanasiasa, uko tayari kutoa roho. Hata kushufaia mwanasiasa kesho kwa Mola wako. Tahadhari. Yeye ukaa huko akala masenti bungeni au sijui bunge la nani au bunge la nani au kiti fulani, wewe uwe upelekwa huku na huku, nataka muue huyu, mtoe roho huyu, mtukane huyu. La, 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 usitumilizwe katika mabaya kabisa kabisa. Hatari kuua, tahadhari kuua. Sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana muislamu mwendani wako ni alama ya kuwa wewe ni fasik, wewe min alfasiqina. Ukimtukana tu muislamu mwendani wako. Wa qitaluhu, kumuua, kufrun, ni ukafiri haswa, haifai kumuua muislamu. Wanahana anil fawahishi wa qawli zur, ametukataza kunena machafu na kunena urongo. Ametukataza, haifai kunena machafu, machafu haifai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min alqawli. Mwenyezi Mungu hapendi watu kusema su'i min alqawli. Neno lolote ambalo ni baya haifai kujihirisha. Na hapa hii aya hii ni mantuki, hii ni mantuki. Mafhumi ni kwamba yuhibbu Allahu al-jahra bilhasana min alqawl. Neno zuri Mwenyezi Mungu ataka watu walijihirishe, waliseme watu wasikie. Neno baya usiseme watu wakalisikia, maana yake neno zuri sema watu walisikie. Mwambie ule amwambia mtu akisema la ilaha illallah, hey, usitoe sauti, umeitoa wapi? Na Mwenyezi Mungu asema la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hapendi, la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli, nasi sarih, neno baya kujihirisha. Je, neno zuri? Na kuna neno zuri kama la ilaha illallah. Hufika hadi mtu mpaka akasema sisi si watu wa la ilaha illallah. La ilaha illallah, kama wewe si wa la ilaha illallah basi wewe manani? Kwa hiyo fuhsh, fuhsh katika kilima cha Kiarabu ni kila neno ambalo kwamba tafhushul kalamu bihi, ni ubaya hata kulitaja. Maana kuna sisi Waswahili zingine kwambia astaghfirullah kisha akataya maneno machafu, ati ile astaghfirullah kama imemruhusu sasa neno utakalo. Haifai. Tumekatazwa kuzungumza maneno machafu. Machafu hayafai kabisa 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 kuyazungumza. Wa akli mala al-yatim, ehe, ametukataza kula mali ya mayatima. Haifai kula mali ya mayatima. Na hapa kuna nukta muhimu nataka ni idarie kidogo, nishawahi kuzungumza lakini imekuja hata niikumbushe tena. Nani yatima? Sikiza uzuri, haswa wewe uleao mayatima. Nani yatima?
Yatima ni mtoto wa Kiislamu alofiliwa na mzazi wake wa kiume kabla ya kubalighi. Umenisikia uzuri? Yatima ni mtoto wa Kiislamu alofiliwa na mzazi wake kabla ya kubalighi. Ina maana mtoto yoyote baada ya kubalighi hafai kuitwa yatima. Sikiza vizuri, mtoto yoyote baada ya kubalighi hafai kuitwa yatima. Nikikwambia hafai kuitwa yatima, maana yake hafai kupewa kitu kwa jina la mayatima. Yo, kuna hizi zile mayatima ziitwaje? Orphanage, sio? Orphanage humlea kijana miaka miwili mpaka likabalighi, ati amesomeshwa primary, akasomeshwa sekondari, yeye yatima, ila ile sekondari bado yeye likali yatima tu. Wamefika miaka 15, 16, mpaka pengine na university usomeshwa yeye yatima. Na mimi nina ushahidi, juzi kuna mtu amenitumia message akanambia ana kijana chake huko Sheikh Khalifa sekondari pale yatima, atafuta sponsor hela Sheikh Khalifa sekondari. Mmemuuliza ana miaka mingapi, anaambia 17. 17 yatima bado? Anaambia lakini wajua huyu hakumpata babake. Kaambia basi wengi mayatima. Kwa mtu alobalighi, maadamu amebalighi miaka 15 na miaka 30 wote ni sawa sawa kisharia, hafai kupewa kwa ina la yatima. Kadhalika alofiliwa na mamake haitwi yatima. Alofiliwa na mama Kiarabu huitwa latim. Huitwa nani? Latim, haitwi yatim. Latim, si yatima huyo, hafai. Kwa hiyo kijana sawa wa kiume, sawa ni wa kike, sawa babake mtajiri, sawa babake maskini, akifiliwa na yeye hajabalighi, huyo ndo hufaa kuitwa nani? Yatima. Huyo ndio mali yake ni hatari. Ukiala mali yake ujue wewe, innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, hula moto, na alaye moto hustahiki kuishi wapi? Wasayaslauna saira, ataingia katika huo moto wa sair. Nimekwambia mimi moto ina maina saba, kuna ladha, kuna sair. Ni ndio kama nilivyokwambia, huwajastiwa tu, ili mbuzi pevu likapewa moto mpevu, hiki kibuzi chenana kikawekewa mbuzi. Kwa hiyo hatari kula mali ya mayatima, na usipende wewe kusema mimi nitaka kuweka mayatima. Kuwa na uhakika utaweza kuyasimamia mali yake sawa sawa. Watu walikikimbia. Waqadhfu almuhsanati, na kumtukana almuhsanati, wanawake waliohifadhika na maasia. Mtu hajui maasia, wewe ndio kamsingizie ule fulani, msimone yao, sione shekhe ule basha kama yeye hakuna. Una ushahidi? Ule usimone na majilbab malaya kama yeye hakuna, una ushahidi? Jamanini, katika zinaa tuweni makini, usimuone mtu, maana watu wapenda sana kwenda upande wa pili. Mutakdimi au utanena shekhe gani uliopita msikitini hata haingii kuswali, na ulikuwa una uwezo wa kudhania vizuri kusema ule shekhe ni mgeni ameshaswali magharibi na isha, si ndio? Kwani huwezi kukisia namna hiyo? Lakini wewe moyo kwa moyo utapeka shekhe gani lile hata haliingii msikitini uswaliwa. Ukamwona shekhe kwenye gari na mwanamke pembeni, na shekhe siku hizi amekuwa na wanawake wanawake. Kwani huwezi kunena mamake? Huwezi kunena ni ukhti yake? Huwezi kunena ni mke wake? Ya ukaniona mimi pengine gesti huingia loji kunena sisi ustadhi leo atakumleta nani hapa? La haula. Nena ustadhi yao ameamua kubadilisha mahala, siku zote nyumbani kwake yeye amekuwa na mke wake hoteli, kubadilisha sehemu. Sifai na mimi kubadilisha lakini shetani itakupeka kwingine. Mimi nikisimama ukamwona mtu amepanda pale kwenye ukuta wa mlangoni msikitini akanena ana rabbukum lala, atanena huyu imekuwa kafiri. Kwa nini usiseme amesoma sabihisma rabbikal ala, au sio? Faqala ana rabbukum lala, shakuwa kafiri. Muona mtu mzima na mandevu hushuka hunuka taska, nene humzee mlevi au hunuka bangi, humzee kumbe upiga bangi. Kwa nini usinene miskini amepita mahala jamaa wakamtanyia nini pombe, au sio?
Kwani huwezi kudhania hilo? Lakini la, shetani hatokuwata, atakupeleka kwingine udhanie. Uanze tena tena, si mara ya kwanza. Haya, wapangiliza na juu. Mimi nishawahi kumuona red handed. Hiyo red handed umemwona vipi? Nimemwona akitoka haswa chumbani. Sasa mtu akitoka chumbani ndio wamefanya? Jamanini, tuweni makini katika masala ya kuelezeana zinaa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu ameweka mashahidi wawe wangapi? Wanne. Kisha hawa wanne lazima wote wa ushahidi watowe sawa sawa. Lao mmoja akasema, akiulizwa, ehe, wewe umeona vipi? Mimi nimemuona mume uko juu, mke chini. Mwingine akasema mke uko chini, mume uko juu. Ushahidi ushavundika. Mutakula mboko nyote wanne. Shati wote wakielezea waelezee namna moya. Nini? Kwa sababu twataka uthibitisho bidika, kwa undani sawa sawa, kwa umakini kisawa sawa. Haifai kujizungumzia tu jambo hili, ima kamnasihi alofanya au skut sakit, basi nyamaza. Wa amarana an na'budu Allaha wahdahu la nushrika bihi shay'a wa amarana bisalati wazakati wasiyam. Sayyidina Jafar alipomuelezea Najashi mambo kama haya, Najashi alipoyasikiliza kwa utulivu akawaambia, hawa hawakuja na dini mpya, hawa wamekuja na dini ile ile aliyokuja nayo Isa. Mimi siwezi kuwasalimisha tena, na hiyo rushwa yenu mlonipa, kumbe nyinyi hamkunipa zawadi, nyinyi mumenipa ni kunihonga. Najashi aliona kwamba zawadi. Walipoanza kuleta yale mashtaka, waliona Najashi akajua kweli kwamba nyinyi mumenipa hizi, malengo yenu, moyo wangu kisha uwasikilize kwa watakalo. Na ndio kaona katika sharia ya Kiislamu kadhi hafai kupokea hadia kwa wanaoshtakiana, haifai, ni haramu. Hata ukamwambia mimi sikukupa kwa lengo lolote, maadamu watu wameleta kesi kwako, hufai kupokea, hufai kupokea tunu wala uwalishi. Sio wema umemwalika kadhi, kadhi bwana nakualika inshallah utakula kwangu, una kesi wewe kotini, hafai. Hata mai hakuna, basi kuna haya mai, hafai. Watu wakisha kushtakiana hufai kupokea. Angalia Uislamu nini? Ili ittaqi sharra man ahsana ilaika, ogopa shari yule aliyokutenda wema, sababu kisha ukikumbuka zile fadhila ukaona huyu amenifadhili, sasa atanifanyisha nitakalo yeye. Angalia mahasinul islami, hawa wamekuya na zawadi wakampa, lakini Najashi baadaye akaiwa kumbe hawa wataka kunifitinisha mimi na hawa Waislamu. Kwa hiyo na hii zawadi yenu tukueni wenyewe, sitaki mimi, na nyinyi ishini katika ardhi yangu mimi hali ya kuwa na tamkini. Je, walikomeka hawa na hili au walirudi tena na lingine? Insha Allahu taala siku ingine tutakuja kuelezea kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutaadhini alafu tuqimu.